Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya Kibubu cha Wema iliyoandikwa na mtunzi Mbogo Edgar. Nambari zake ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili pale ambapo tulikuwa tumeishia. Zilikuwa ni kumbukumbu tu ambazo Elisha Ernest Muhagama aliyoko pale hospitali Mloganzila alikuwa anakumbuka maisha ya nyuma, na sasa tulipokuwa tumefika ni pale ambapo Elisha alikuwa amekuja Dar es Salaam kumtafuta kaka yake Elia ambaye kwa zaidi ya miaka 10 alikuwa hajawasiliana kabisa na wazazi wake na ndugu zake huko Songea. Elisha amefanikiwa kufika Dar es Salaam mara baada ya kuulizia, akapelekwa kabisa mpaka nyumbani kwa kaka yake Elia. Lakini tunaona licha kwamba Elia alikuwa anaonekana kwamba maisha yalikuwa ni mazuri tu kwake hapa nyumbani, bado alikuwa anaonekana kama hajapenda mdogo wake Elisha kuja hapa Dar es Salaam. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya tatu ya Kibubu cha Wema. Elia ambaye kwa sasa alikuwa anaishi na mke japo bado hakufanikiwa kabisa kupata mtoto, alikuwa na maisha mazuri tu. Ungeweza kulitambua hilo kwa kuangalia ndani kwake ambako alikuwa amekodi chumba na sebule. Ungeona kulikuwa na makochi mawili mazuri tu japo yalikuwa na rangi mbili tofauti. Kulikuwa na meza ndogo ya mbao pamoja na TV ukutani pia. Na kingine ilikuwa ni hali ya mke wake Bwana Elia. Alikuwa anaonekana kunawiri vizuri kabisa kwa mng'ao wa ngozi pamoja na mavazi yake, lakini pia msuko wa nywele, hata harufu ya manukato ya shemeji yake na Elisha yalikuwa yanaonyesha kabisa ni vipi walikuwa na uwezo wa kumudu gharama za maisha yao. Mara baada ya Elisha kuwasalimia kaka yake pamoja na shemeji yake mwenyeji wa mkoa wa Tanga wilaya ya Handeni, mara kama shemeji yake huyu alikuwa anaingia ndani na kumuita Elia ambaye huyu naye aliingia chumbani na mlango ulifungwa. Mara baada ya hapo ilikuwa kimya tu mpaka lisale moja baadaye lilipoisha, ndipo Elia alitoka chumbani na huku alikuwa amenuna na kukasirika. Eti dogo, umekuja kufanya kitu gani huko Dar es Salaam? Na mbona huko niambia kabisa kama nataka kuja Dar es Salaam ili kusudi nijipange? Alikuwa anauliza vile swali Elia ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ametoka kwenye kikao kizito kweli kweli cha yeye na mke wake kilichokuwa kinamhusu Elisha. Mimi nimetumwa tu kuja kukutafuta kaka, baba na mama walikuwa na wasiwasi sana kuhusu wewe. Alikuwa anazungumza vile Elisha ambaye huyu mpaka sasa alikuwa ameshikilia kifuko chake cha rambo. Hapo sasa Elia alitulia kidogo kama vile alikuwa anatafakari. Lakini sasa Elisha mdogo wangu, anakubali vipi kuja ghafla ghafla Dar es Salaam kama hivi? Na wakati wewe mwenyewe unajua kabisa jinsi maisha yalivyo magumu sana huku. Alikuwa anazungumza vile kwa kulalamika kweli kweli Elia ambaye kiukweli kutoka alipoanza kuishi na huyu mke wake ndio wakati ambao huduma kwa wazazi na ndugu zilipokuwa zimekoma pia. Hiyo ilimshangaza kidogo Elisha ambaye huyo kwa jinsi alivyomuona kakake Elia, japo kidogo alishakaa pengine kutokana na kazi gumu za kwenye magari, lakini mke wake na mle ndani ya nyumba jinsi ambavyo mlikuwa, hakuna mtu ambaye angeamini kwamba Elia alikuwa na maisha magumu kiasi kama hiki ambacho alikuwa anazungumza kwamba eti maisha yalikuwa ni magumu. Lakini kaka, hii ilikuwa ni kujua tu kama uko salama tu na kisha nipeleke majibu kwa mama basi. Alikuwa anazungumza vile Elisha ambaye huyu aliona dalili za wazi kabisa za kwamba kaka yake hakupenda kabisa uwepo wake pale kwake. Okay, basi sawa. Sasa inabidi kesho tufanye mpango wa kwenda kukata tiketi kusudi kesho kutwa uondoke. Alizungumza vile Elia na kumfanya Elisha atoe macho kwa mshangao kweli kweli, lakini hakuweza kuuliza wala kuongea kitu, japo alikuwa anatamani akae Dar es Salaam kwa siku kadhaa ili kusudi apate japo kushangaa sehemu ya jiji hili la Dar es Salaam. Elisha alibahatika kupata maji ya kuoga na kisha alipata chakula vizuri ambacho kwake kilikuwa ni kama kimeshtua tumbo kutokana na udogo wake, kwa sababu Elisha kipato chake kidogo kule Songea. Lakini ukweli ni kwamba walikuwa nakula na kushiba vizuri kabisa, lakini haikumshtua sana Elisha kwa sababu kuna muda aliwahi kusikia kwamba Dar es Salaam watu wanakula kidogo tu, Lakini bado anaota vitambi. Hivyo basi mara baada ya kumaliza kula, Elisha alisubiria wenyeji waingie chumbani kulala, na kisha yeye alilala sebuleni bila shuka wala neti kwa ajili ya mbu, vitu ambavyo vilifanya usiku wake kuwa mrefu kwelikweli, maskini ya Mungu, na hata kumsababisha aamke mapema siku ambayo ilikuwa inafuata. Nipatie hiyo pesa yako nikakukatia tiketi sasa. Alikuwa anazungumza vile kakake Elia mida ya saa 4 hivi ambapo alikuwa anataka kutoka. Alikuwa anamwelekezea mdogo wake Elisha. Lakini mimi hapa kaka niko na shilingi 3,000 tu basi. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na huku alikuwa anatoa pesa mfukoni mwake na kumwonyesha kaka yake. Sasa wewe dogo ulikuwa unadhani kwamba utarudi vipi Songea? Kwa hivyo sasa uliposema kwamba kesho naondoka ulidhania kwamba nauli itapatikana vipi? Alikuwa anauliza pale swali Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa inakujawa na hasira kweli kweli. Uliposema kwamba niondoke kesho kaka, mimi nilijua kwamba wewe ndio utanilipia nauli. Alikuwa anajibu vile Elisha, ambaye huyu alishangaa kweli kweli tabia ya kakake Elia. Hasa hilo ndio tatizo dogo. Yaani mnatoka vijijini mnakuja tu Dar es Salaam, hata mjui maisha huku yako vipi bila hata taarifa. Alikuwa anazungumza vile Elia kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anaondoka zake. Hivyo ndivyo Elisha alivyopokelewa Dar es Salaam, maskini ya Mungu. Kwanza kabisa alikutana na shemeji yake, yani mke wa kakake, ambaye muda wote alikuwa amekunja sura tu na minuno isiyokuwa na sababu. Hata salamu ya Elisha alijifanya alikuwa hajasikia kabisa. Lakini pili chai ilipita kavu kavu kabisa. Chakula cha mchana kilipatikana saa 9 za alasiri na kilikuwa kiduchu mno. Kijiugali chenyewe kilikuwa ni kiugali pamoja na michicha isiyozidi 5. Yaani tonge 4 tu mboga imeisha na tonge moja limesalia kwenye sahani tu ili kusudi ugali wote uishe. Ukweli Elisha alishindwa kabisa tu kuuliza wala kutoa malalamiko. Jioni ndio ilikuwa ni balaa zaidi. Kama sio nusu kikombe cha chai na silesi mbili za mkate, basi ilikuwa ni andazi moja tu, na hiyo ni pale ambapo kakake yuko nyumbani, kwa sababu siku chache baadaye kakake alisafiri kuelekea Kilosa kufuata mchele, na ndio wakati ambao Elisha alipata majibu kwamba ni kwa nini kakake alikuwa amesahau kabisa familia yake kule Songea. Kwanza kabisa Elisha alianza kusikia nyimbo za mafumbo ambazo zilikuwa zinamhusu yeye. Ilikuwa ni kutoka mdomoni kwa shemeji yake huyu ama kwenye redio tu, na lazima hiyo nyimbo ingesikilizwa na huyu shemeji ambaye naye angeimbirizia kwa sauti ya kupayuka vile vile. Ilifika wakati Elisha akajua wazi kabisa kwamba alikuwa anasemwa yeye. Achana na nyimbo za mafumbo sasa. Lakini pia kulikuwa na suala la huduma ya maji ya kuoga na chakula pia. Usiku ambao kaka yake alikuwa ameondoka, Elisha alikuwa analala bila kuoga wala kula kabisa, na kumlazimu Elisha siku ya pili kutafuta maji ambayo alikuwa anayapata ndoo moja kwa shilingi 100, na mara baada ya hapo alikuwa anakaa kusubiria chakula. Lakini mpaka mida ya saa 10 za jioni hakuwa na dalili ya chakula, na huku muda wote alikuwa anamsikia shemeji yake alikuwa anazungumza na simu tu. Usijali kabisa mama, mume wangu amesafiri hapa, akirudi tu nitakutumia hiyo pesa. Alikuwa anamsikia shemeji yake alikuwa anazungumza vile tu, ambaye huyo hakuishia hapo. Alimpigia simu Elia pia. Pole na safari mume wangu. Safi safi mume wangu, sasa nilikuwa nauliza vipi kuhusu ile pesa ya kumtumia mama? Alikuwa anasikika shemeji yake Elisha alikuwa anazungumza na simu na kujibebisha vile kwa kaka yake. Ndio maana nakupenda sana jamani mume wangu. Alikuwa anasikika alikuwa anazungumza vile shemeji yake na kushangilia kweli kweli mara baada kukata simu. Hali hiyo ilimfanya ndugu yetu Elisha agundue kitu kuhusu maisha mapya ya kakake Elia. Ni kwamba alikuwa anatumia pesa nyingi kweli kweli kuisaidia familia ya mke wake na kuwa na upendo tena hata na ndugu zake. Kwa hivyo Elisha akaona kwamba kuna umuhimu wa kurudi nyumbani Songea, lakini hakuwa na pesa yoyote ya kufanya nauli. Na kwa hali ya kaka yake juu ya hii tabia yake mpya, asingeweza kabisa hata kumpatia nauli ya kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Songea. Hebu tazama msikilizaji, licha kwamba alikuwa amemweleza kuhusu hofu na wasiwasi wa wazazi wao juu yake yeye Bwana Elia, lakini Bwana Elia hakujisumbua kabisa hata kuomba simu kuwasalimia wazazi wake huko kijijini kabisa. Kwa hivyo Bwana Elisha ilikuwa ni lazima afanye mambo mawili muhimu kabisa. Moja ilikuwa ni kuwajulisha wazazi juu ya hiki ambacho kilikuwa kinaendelea huko Dar es Salaam kwa kaka yake na mke wake, Lakini pili ilikuwa ni yeye kutafuta pesa ya nauli mwenyewe kusudi arejee huko Songea. Jioni ya siku ile alitoka pale nyumbani kwa kakake na kutembea tembea mpaka upande wa barabara kuu, ambako huko alijikuta alikuwa anatumia ile shilingi 3,000 yake kununua vocha shilingi 1,000, akajiunga kifurushi cha maongezi na kupiga simu nyumbani kwao. Aliwaeleza kwamba tayari alikuwa amekutana na kakake Elia na kwamba yuko vizuri tu, ana maisha mazuri yeye pamoja na mke wake. Akirudi safari basi nitawaambia wapigie yeye mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Elisha akiwa anaficha mengine ambayo alikuwa amegundua juu ya maisha ya kaka yake. Ilikuwa ni furaha kubwa kweli kweli kwa mzee Muhagama pamoja na mke wake kule Songea kwa kusikia kwamba mtoto wao alikuwa ni mzima. Mara baada ya kumaliza kula, akimaliza na ile 2,000 ambayo alikuwa nayo, alianza kutembea kurudi nyumbani kwa kaka yake, na huku alikuwa hajui kesho itakuwa vipi, kwa sababu hakuwa na hata shilingi 100 mfukoni mara baada ya kutumia ile shilingi 1,000, na ilikuwa ndio shilingi 1,000 ya mwisho kabisa kati ya zile 1,003. Maana licha ya kujua kwamba kwa sasa atatakiwa kujihudumia kwa chakula pamoja na huduma za maji, lakini bado alikuwa anajiona kwamba hana pesa kabisa, maskini Elisha. Hapa lazima nifanye kazi kusudi niweze kuishi kwa siku chache, na huko nikiwa naendelea kutafuta nauli kurudi zangu Songea. Alikuwa anawaza vile tu mwenyewe Elisha, na huko alikuwa anatembea kuelekea mtaani kwao. Siku ya pili mapema kabisa, kijana wetu Elisha alitoka nyumbani kwa kaka yake Elia na alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye kile kituo cha mafuta ambacho kaka yake aliwahi kufanyia kazi. Lengo lake likatimia mara baada kumkuta yule mzee mtu mzima ambaye siku chache zilizopita ndio aliyemwelekeza nyumbani kwa kaka yake. Ilikuwa ni ile siku ya kwanza kabisa alipofika hapa Dar es Salaam, yani yule mlinzi wa kituo cha mafuta. Vipi dogo, alifanikiwa kumpata kakako? Aliuliza vile huyu mzee mlinzi kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka. Yaani kweli kabisa mzee, nimekutana naye na nipo kwake mpaka sasa, lakini sasa amesafiri kidogo mzee, alijibu vile Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa. Vipi lakini kuna usalama kweli huko nyumbani? Aliuliza vile mzee mlinzi, na huku alikuwa anaonyesha kutilia mashaka uongeaji wa Elisha. Ni salama kabisa mzee, lakini alikuwa anazungumza vile kijana wetu Elisha na kusita kidogo. Au basi tu tuachane na hayo mambo mzee, labda nikueleze tu shida yangu iliyonileta hapa. Alizungumza vile Elisha akiwa anakwepesha kuzungumza mambo ya kaka yake. Wala usiwe na wasiwasi kabisa kijana, mimi najua tayari umeshaona mabadiliko kwa kaka yako, si ndio? Mimi yule mwanamke Aisha namjua vizuri kabisa yule. Ana mdomo sana yule binti yule, na hataki kabisa kusikia habari za ndugu wala nyumbani kwa kina Elia. Mimi najua vizuri kabisa. Alikuwa anazungumza vile huyu babu, na hapo sasa Elisha alizidi kudhibitisha hisia zake juu ya kaka yake Elia. Elisha alimweleza hadithi nzima huyu mzee mpaka pale ambapo alikuwa amefikia toka alipofika kwa kaka yake na mpaka leo alipoondoka mapema kuja kwake kusudi amsaidia kupata kazi yoyote ambayo hii ingeweza kumpatia pesa mwenyewe kwa ajili ya kujikimu. Wala usijali kabisa dogo, mimi nitakuunganisha hapo hotelini nyuma hii sheri hapa. Kuna kazi ya kubeba maji na dumu moja watakuwa na kulipa shilingi 100. Alikuwa anazungumza vile huyu mzee ambaye alitimiza ahadi yake kwa kumpeleka pale hotelini bwana Elisha, na kisha alimwambia hiyo kazi ya kuchota maji, ambapo kwa uaminifu na kufahamika kwake eneo hilo, huyu mlinzi aliweza kumsaidia Elisha kupata kazi ile ya kila siku, kazi ambayo ilimtaka kuwahi kabla hajapata mtu mwingine. Elisha alifanya kazi kwa juhudi kweli kweli kiasi kwamba kwa siku alikuwa anaweza kujipatia mpaka shilingi 3,000 mpaka 4,000 na kufanya bwana Elisha apate uhakika wa kula na kuoga. Hata kaka yake alipofika alikuta mdogo wake alikuwa anaendelea tu na kazi zake za kila siku kama kawaida, na wakati mwingine alikuwa ananunua mboga na kupeleka pale nyumbani, lakini bado haikusaidia kumaliza chuki na masimango, kwa sababu shemeji yake hakuwa anahangaika kupika wala kutazama Elisha alikuwa amebeba kitu gani. Vinginevyo Elisha mwenyewe angeingia jikoni na kisha kupika vile ambavyo alikuwa amebeba. Hapo sasa shemeji angekaa mezani na kufakamia chakula hicho chote, na kisha angeendelea kununa pamoja na masimango kama kawaida, sambamba na nyimbo za mafumbo pia. Elisha hakupewa hata nafasi ya kutazama TV kwa kigezo cha kwamba atamaliza umeme pale nyumbani. Hayo yote bwana Elia, yani kakake Elisha, aliyashuhudia vizuri kabisa, Na hakuwa anaweza kabisa hata kuzungumza jambo lolote. Ukiachilia mbali licha kupewa namba ya simu, lakini hajawahi kabisa kuwapigia wazazi wake. Licha kwamba alikuwa anasikia mara kwa mara akiwa anazungumza na wazazi wa Aisha, lakini wazazi wake yeye Bwana Elia kule Songea hakuhangaika kabisa hata kuwapigia. Hata siku moja asubuhi, wakati Elisha anajiandaa kwenda kibaruani kama ilivyo kawaida yake, akasikia maongezi fulani kutoka chumbani akiongelewa kwa sauti ya chini sana. Hivi jamani, sasa kama anaweza kujilisha mwenyewe, ni kwa nini asiende kupanga chumba chake? Elisha alipata kumsikia shemeji yake, yani mke wa kakake, alikuwa anazungumza na kakake kutoka huko chumbani. Wala usijali kabisa mke wangu, nitamwambia tu atafute chumba, alizungumza pale Elia kwa sauti ya chini kabisa. Sasa kama nashindwa, si uniambie tu mimi nimfukuze mwenyewe? Alikuwa anazungumza pale Aisha, ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa na chuki kubwa kweli kweli kwa yule shemeji yake Elisha. Yaani Aisha, mke wangu, wewe hujui tu, natamani Elisha aondoke hata sasa hivi hapa nyumbani. Alikuwa anajibu vile kakake Elia, ambaye huyu alikuwa anaonekana kuunga mkono wazo la mke wake kwamba wamfukuze kabisa Elisha. Basi wewe niache mimi, yaani ukiondoka tu ile unarudi tu humkuti hapa ndani. Alizungumza vile Aisha, ambaye huyu alikuwa anaonekana kudhamiria kweli kweli kumtimua kabisa shemeji yake. Hakika taarifa hii ilimuumiza sana Elisha. Na sio Elisha tu, hata Felix Mwenda imemuhuzunisha mno, ambaye bwana Elisha hakusubiria. Aliondoka zake tu na kuelekea barabarani, na huko kichwani alikuwa anawaza maongezi ya kakake pamoja na shemeji yake, yani kakake wa kwanza kabisa wa tumbo mmoja, baba mmoja na mama mmoja. Alikuwa anapanga kumaliza aondoke pale nyumbani kwake, na anajua kabisa kwamba hana hata ndugu, na huko ni ugenini kabisa Dar es Salaam, ataishi wapi ikiwa yeye Elia ndiye mtu na ndugu yake pekee ambaye alikuwa anamjua huko Dar es Salaam? Na sio tu kwamba huyu alikuwa ni jirani ama ni mtu ambaye alikuwa anamjua tu, alikuwa ni ndugu wa damu kabisa, baba mmoja na mama mmoja, ndiye ambaye anakubaliana na mke wake kwamba wamfukuze kabisa pale nyumbani bila kujua anaenda wapi. Hakika Elisha alikosa kabisa amani, maskini ya Mungu. Ukiachilia mbali dada yake Esther ambaye alikuwa ameolewa na kuondoka pale nyumbani kwao, Elisha alikuwa anaona kama kaka yake alikuwa ameshapungua katika familia yao kabisa, na yeye alikuwa amebakia kuwa kaka mkubwa na sio Elia, hasa kwa kile ambacho alikuwa amekisikia akimjibu mke wake siku ya leo. Kwa hili la leo, Elisha alikuwa amekosa amani kabisa, kwa sababu hakujua kabisa ataingilia wapi na kutokea wapi kutafuta pesa ambayo labda pengine ingetosha nauli ya kuelekea Songea ama kuhama kabisa pale kwa kaka yake. Elisha alikuwa anazidi kufanya kazi kubebelea maji kwa juhudi kubwa kweli kweli, japo alikuwa anajua kabisa kwamba pesa ambayo atakuwa anaipata isingemsaidia kabisa kuhama kwa kaka yake wala kumpatia nauli ya kurejea Songea, lakini alikuwa anajua kabisa kwamba pengine ungekuwa ni mwanzo mzuri kwa kujipatia pesa za kufanya hivyo. Siku hiyo Elisha alichelewa sana kurudi nyumbani kwa kaka yake, na ukweli aliona kama akienda anakwenda kufukuzwa kwa aibu kubwa kweli kweli. Kwa hivyo mpaka mida hii ya saa 2 za usiku akajikuta bado yuko maeneo ya pale tu hotelini. Alikuwa hajui kabisa aelekee wapi, maskini ya Mungu. Lakini wakati akizidi kuwaza tu, mara akamwona kijana mmoja mdogo mdogo alikuwa anatoka nje ya jengo la hoteli na alikuwa anaelekea kwenye gari lake dogo aina ya Subaru Impreza. Alikuwa ni kijana mdogo tu ambaye alikuwa analingana umri na huu wa Elisha. Da, sijui kabisa sisi wengine tulikuwa tunachelewa wapi kufanikiwa kusema kweli. Alikuwa anawaza vile tu Elisha, na huku alikuwa anamtazama huyu kijana mwenzake ambaye sio tu kwamba alikuwa na gari zuri jipya, lakini pia alikuwa amevaa vizuri kabisa na kupendeza kama Albert wa hapa Simulizi Mix. Lakini wakati Elisha anamtazama kijana huyu ambaye alikuwa anaingia ndani ya gari lake, akaona kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinadondoka kutoka kwenye mfuko wa nyuma wa suruali ya kijana huyu. Ni wazi kabisa kwamba hakuona kile ambacho alikuwa amedondosha, kwa sababu alifunga mlango wa gari na kuwasha gari tayari kwa ajili ya kuondoka. Ndipo sasa kijana wetu Elisha alipoinuka haraka haraka na kisha kukimbilia pale ambapo kilikuwa kimedondokea kile kitu. Wakati wa gari lilikuwa linasogea mbele kidogo kusudi kuweza kugeuza kulikabili lango la kutokea, Elisha akafika pale ambapo kilikuwa kimedondokea kile kitu na kubaini kwamba haikuwa ni kitu bali ilikuwa ni vitu, Yaani kulikuwa na simu kubwa tu ya kisasa pamoja na kibahasha kidogo ambacho kilikuwa na mtono wa wastani. Ni wazi kabisa kwamba kimoja kati ya vitu vile kilikuwa sababu ya kingine kudondoka. Elisha akaokota vile vitu vyote na kisha kulitazama hilo gari ambalo sasa lilikuwa limeshageuka na kuanza kushika uelekeo wa kutoka pale hotelini, na sasa lilikuwa linatembea taratibu kufuata lango la kutokea. Ni wazi kabisa kwamba dereva ambaye ndiyo mdondoshaji wa ile simu pamoja na zile bahasha hakuwa amejua kabisa kama alikuwa amedondosha vitu vyake. Elisha alikimbilia lile gari ambalo sasa lilikuwa linakaribia lango la kutokea pale hotelini. Blaza, we blaza, alikuwa anaita vile kijana wetu Elisha, na huku alikuwa anakimbiza hilo gari, lakini gari halikuonyesha kupunguza mwendo hata kidogo. Ilikuwa inaonyesha kwamba dereva aliyekuwa amepandisha vioo vya gari mpaka juu hakuwa anasikia kabisa vile ambavyo alikuwa anaitwa na kijana wetu Elisha. Hata hivyo, Elisha hakuacha kukimbiza hilo gari, na kwa kuwa lilikuwa linatembea taratibu kuvuka geti ambalo lilikuwa wazi na hapakuwa na mlinzi, alifanikiwa kuliwahi na kisha kugonga buti la gari hilo. Kaka, simama kwanza, simama kaka. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na huku alikuwa anapiga makelele, na safari hii dereva akamsikia kwa sababu gari lilisimama. Haraka haraka kijana wetu Elisha akakimbilia kwenye mlango wa dereva ambao sasa dereva alikuwa ameshusha kioo. Mambo vipi bro? Alisalimia vile huyu dereva kijana kwa sauti ya uchangamfu, na huku alikuwa anamtazama Elisha kwa maana kwamba alikuwa anamchunguza, na huku moyoni alikuwa anajaribu kubashiri shida halisi ya kijana huyu ilikuwa ni ipi. Asa vitu kaka, umedondosha simu yako wakati unapanda kwenye gari pale pale nyuma. Alikuwa anazungumza vile Elisha ambaye huyu aliona jinsi yule dereva kijana alivyokuwa anamtazama kwa macho ya kumtathmini. Pengine alikuwa anadhani kwamba alikuwa na lengo la kumwomba pesa tu ama msaada wote. Hapo sasa Elisha alimwona yule kijana alikuwa anatazama mikono ya Elisha ambayo hii ilikuwa imeshikilia simu pamoja na bahasha, na huku alikuwa anapeleka mikono yake yote miwili kupapasa kwenye mifuko ya makalio yake. Mungu wangu, mimi sikuwa na habari yoyote kama nimedondosha ise. Alikuwa anazungumza vile huyu kijana, na huku alikuwa anapokea vitu vyake kutoka kwa Elisha ambaye huyu mara baada ya kukabidhi akataka kuondoka. Oya braza, hebu subiri kidogo samani lakini. Alizungumza vile huyu dereva kijana, na huku alikuwa anafunua ile bahasha na kisha kuchungulia kidogo ndani. Elisha akaitikia wito na kisha kusimama pale pale akiwa anasubiria kauli ya pili. Da braza, kusema kweli kabisa sijui hata nikushukuru vipi. Kwani hukuna shida fulani ya pesa alafu ukafanya maombi labda uokote pesa nyingi ama uipate kwa namna yote ile, pengine ndio maana leo ukaokota? Aliuliza pale swali huyu kijana ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amefanikiwa katika umri mdogo aliokuwa nao, na huku alikuwa anaingiza mkono wake kwenye bahasha na kisha kuibuka na noti mbili za shilingi 10,000 10,000. Ni maswali ambayo mwanzo Elisha aliona kama vile yamejaa majisifu tu ama dharau, lakini baadaye aligundua kwamba swali hilo lilikuwa linatokana na furaha ya kijana yule. Ni kweli kabisa kaka, lakini sikuomba kuokota pesa, lakini naomba tu nipate kazi pamoja na sehemu ya kuishi, kwa sababu pale ambapo naishi naweza nikafukuzwa muda wote kutokea sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na huku alikuwa anamtazama huyu kijana ambaye bado alikuwa ameshikilia tu zile noti za shilingi 10,000 10,000. Ni kazi ya aina gani labda blaza? Aliuliza vile swali huyo kijana. Hapo sasa bila kujiuliza mara mbili wala kusita, Elisha alijibu, kaka, kusema kweli kabisa mimi sijakui kazi. Yaani kazi yoyote mimi nafanya tu. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na hapo sasa kijana yule mdogo alitulia kwa sekunde chache na kisha alizungumza. Kazi mimi nitakupatia, lakini itakuwa ni kazi ya kuniangalizia tu kiwanja changu hapo Luguluni hapo. Lakini kuhusu sehemu ya kuishi utaitazama, kama itakufaa basi utaenda kuishi. Alizungumza vile huyu kijana ambaye pia alimpatia Elisha zile noti mbili za shilingi 10,000 10,000. Na kisha mara baada ya hapo kila mtu alichukua namba ya mwenzake kwa ahadi ya kwamba siku itakayofuata ambayo ilikuwa ni Jumamosi basi ampeleke kwenye eneo ambalo hili Elisha ndio alikuwa anatakiwa kulilinda na kulifanyia usafi kila siku. Ukweli katika pesa ya leo, yani ile shilingi 20,000 ongeza na shilingi 7,000 ambazo alikuwa amepata kwa uchotaji wa maji pale hotelini, angeweza kusafiri kwa gari la mizigo mpaka Songea nyumbani.
kama angeshindwa kuongeza shilingi 14,000 kusudi asafiri kwa basi. Lakini Elisha aliona kwamba itakuwa ni vyema akisubiria kazi hiyo mpya kutoka kwa huyu jamaa kusudi aone kama anaweza kuongeza pesa ambayo anaweza kununua baadhi ya vitu kama zawadi kwa wazazi wake na wadogo zake pia, zawadi ambazo zingeficha udhaifu wa kaka yake Elia, kwa sababu alipanga kwamba hataenda kueleza kuhusu mapokezi ya kaka yake na mke wake jinsi alivyokuwa mabaya, kwa sababu hiyo ingewahuzunisha kweli kweli wazazi wake na pengine kukosa amani kabisa kwa maisha ambayo alikuwa anaishi mtoto wao. Elisha alirejea muda ukiwa umekwenda kweli kweli, tofauti na siku zote, akiwa amefika na kusimama mlangoni kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga kaka yake. Ile tu anataka kugonga hodi, mara akawasikia kaka yake Elia pamoja na mke wake Aisha walikuwa wanazungumza. Sasa aliweza vipi kuja bila nauli ya kurudia bwana? Alikuwa anasikia alikuwa anauliza vile shemeji yake Aisha kule ndani. Ni ujinga tu huo. Unajua ndio maana mimi sihitaji kabisa hata kuwapigia simu huko. Wanakurupuka mno, hebu ona sasa. Wameamua tu kumsafirisha mtu kuja Dar es Salaam. Unakuja kulala sebuleni kwa watu kweli? Alikuwa anazungumza pale bwana Elia, na huku alikuwa anaonyesha kulalamika kweli kweli kitendo cha mdogo wake kuja nyumbani kwake bila ruhusa. Yaani sio hata ni aibu kulala sebuleni maskini. Alafu anazuia kujiachia sisi kuja mambo yetu najua. Alikuwa anazungumza vile Aisha na wote wakacheka kwa pamoja. Ataona vipi aibu sasa wakati hapo kwenye kochi mwenzako anajiona kama yupo kwenye kitanda cha hoteli kubwa kabisa kulinganisha na uko Songea sehemu ambayo alikuwa analala. Alikuwa anazungumza vile bwana Elia ambaye huyu usingedhania kabisa kama alikuwa anamsema mdogo wake wa tumbo mmoja kabisa maskini. Huo ndio maana hataki kurudi Songea ye. Anaogopa kunguni na hivi kesho jioni unasafiri ndio kabisa. Ukirejea utamkuta ameota kitambi hapa ndani. Alikuwa anazungumza vile Aisha na wote wakacheka kwa nguvu kweli kweli. Wacha kesho mimi nitamchana live kabisa kusudi aondoke zake bwana. Alikuwa anazungumza vile Elia. Elisha kule nje alikuwa anasikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa. Akajitoa taratibu pale mlangoni na kisha kwenda kusimama mita kadhaa kutoka pale ambapo ilipo nyumba ambayo alikuwa anaishi kakake. Alitulia hapo kwa muda mrefu sana na huku alikuwa anajaribu kumtafakari tu kakake pamoja na kufikiria hili na lile pia. Hivi kaka amekutwa na kitu gani mpaka akawa na roho mbaya kama hii? Alikuwa anawaza vile kijana wetu Elisha ambaye kwa sasa hakuwa na hofu juu ya hatima yake itakuwa ni ipi, kwa sababu yule dereva kijana alikuwa ameonyesha nia wazi kabisa kumsaidia kumpatia kazi pamoja na sehemu ya kukaa ambayo ameambiwa kwamba akaitazame kwanza kama itamfaa ama la. Lakini kwa sasa alikuwa anafikiria juu ya maisha ya kakake Elia ambaye amegeuka kama ndondocha wa familia yake na Aisha, kufanya kazi ngumu na kisha kuwahudumia tu yeye, mke wake pamoja na familia yake. Ukweli ni kwamba Elisha hakuwa anafahamu kabisa kwamba katika ndoa kuna kurithishana tabia. Sasa inategemea ni kitu gani ambacho kimezidi, kwa sababu kuna wakati maji yanazidi unga kabisa, na kuna wakati unga pia huwa unaweza kuzidi maji na kufanya mambo kwa tofauti na vile ambavyo ilivyo kawaida. Majira ya saa 4 za usiku Elisha alisogea tena mlangoni na kisha sasa alikuta wanandoa alikuwa anajiandaa kwenda kulala. Kwa aliingia na kisha kuwasalimia vizuri, japo waliitikia kwa sauti kavu ambazo hazikuwa na urafiki hata kidogo. Lakini hilo kwa Elisha halikumsumbua kabisa, kwa sababu tayari alikuwa ameshajua sababu ya minono yao ilikuwa ni ipi. Naona sasa umeamua kuanza kurudi muda ambao unataka wewe, si ndio? Alikuwa anazungumza pale Elia kwa sauti ya ukali. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa na kitendo cha mdogo wake kuchelewa kurejea. Nilikuwa na kazi nyingi kidogo leo kaka, alikuwa anajibu vile kwa unyenyekevu kabisa Elisha. Bwana hapa ni kwangu na utafuata utaratibu wangu mimi. Mwisho wa kuingia hapa ni saa 12 za jioni. Zaidi ya hapo tafuta sehemu ya kwenda kuishi, unaona kwamba utaweza kurudi muda ambao unataka wewe. Usije kuwa umeshaanza kujihusisha na wizi huko mtaani alafu utaleta matatizo hapa. Kwa sababu ni muda mrefu hatujaishi pamoja, kwa hivyo siwezi kujua tabia zako ni zipi. Alikuwa anazungumza pale tu Elia, na huko alikuwa anaingia chumbani akimwacha Elisha. Alikuwa ametoa macho kwa mshangao. Alikuwa anamshangaa tu kaka yake wa damu kabisa kwa maneno machafu ambayo alikuwa anazungumza mbele yake.
Na kabla hata hajamaliza kushangaa akasikia kicheko cha shemeji yake Aisha kutokea chumbani. Elisha alijilaza juu ya kochi maskini na kuanza kusaka usingizi, na huku alikuwa anaendelea tu kutafakari maneno ya kaka yake Elia juu ya uchelewaji wake kurejea, na sio kwamba angeshindwa kumudu kurejea mapema, kwa sababu alikuwa na uhakika tu kwamba kesho angeenda kuonyeshwa sehemu mpya ya kuishi. Lakini kile ambacho alikuwa anatafakari ni kitendo cha kumwambia kwamba asije akawa ameanza tabia za wizi kwa sababu eti hawajaishi kwa muda mrefu pamoja. Elisha hakukumbuka kabisa hata muda ambao alikuja kupitiwa na usingizi, lakini alikuja kushtuka mida ya saa 12 za asubuhi mara baada ya kusikia kochi ambalo alikuwa amelalia lilikuwa linasukuma sukuma hivi. Elisha alifumbua macho na kumwona shemeji yake Aisha alikuwa na deki pale sebuleni. Oh, samahani shemeji, nimechelewa kuamka, alizungumza vile Elisha, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kochi, lakini shemeji yake hakujibu kitu. Badala yake aliendelea tu na kazi zake, na Elisha akainuka na kuchukua maji kwenye kikombe, akatoka nje na kisha kunawisha uso wake, na kisha alivaa viatu vyake tayari kwa ajili ya kuondoka kuelekea Mbezi Mwisho, ambako huko alikuwa anafanya kazi ya kubebelea maji kwenye ile hoteli. Lakini wakati anataka kutoka, kaka yake naye alikuwa anatoka chumbani. Elisha akasimama na kisha kumsalimia kaka yake Elia. Shikamoo kaka, alisalimia vile kijana wetu Elisha, lakini kaka yake hakuitikia kabisa salamu ile, na badala yake akaongeza jambo jingine kabisa. Leo jioni mimi nasafiri, kwa hivyo jitahidi sana saa 7 za mchana uwe hapa, kwa sababu kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe, alizungumza vile Elia, ambaye huyu hakusubiri neno lolote kutoka kwa mdogo wake Elisha. Yeye akarejea ndani na kumwacha mdogo wake Elisha alikuwa anamsindikiza tu kwa macho kutokumwelewa kaka yake. Sio kwa sababu alikuwa anahitaji kuzungumza naye leo mchana, kwa sababu hilo tayari alikuwa ameshalijua kinachotaka kuongelewa ni kitu gani. Lakini kile ambacho kilikuwa kinamshangaza ni kitendo cha kaka yake kutokuitikia salamu yake. Ungesema kwamba walikuwa ni maadui wakubwa, lakini hakuwa na lolote la kufanya. Elisha aliondoka zake na kuelekea barabarani, ambako kabla wakati anakaribia pale kibanda cha mkaa, mara akasikia ile simu yake ndogo ilikuwa inaita kutoka mfukoni. Ukweli ni kwamba simu yake hii ilikuwa inaweza kukaa hata wiki nzima bila kupigwa. Kwa hivyo moja kwa moja akajua kwamba mpigaji kama sio mmoja kati ya wazazi wake kule kijijini Songea, basi atakuwa ni yule kijana wa jana mwenye gari ambaye aliahidi kumpatia kazi na sehemu ya kuishi. Elisha alitoa simu yake haraka haraka kwenye mfuko wake na kisha kuitazama. Akaona jina la mpigaji lilikuwa ni Domi Flows, yani yule kijana ambaye alimpatia nambari yake jana usiku pale hotelini. Elisha alipokea haraka simu ile na kisha kuweka sikioni. Alo bosi, aliita vile Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na uchangamfu kweli kweli. Fresh brother, vipi uko wapi sasa hivi? Maana inabidi nikuonyeshe sehemu ile leo na mchana natakiwa kwenda sehemu. Alisikika yule bosi kijana alikuwa anazungumza vile. Mimi niko maeneo ya kibanda cha mkaa hapa bosi, alikuwa anajibu vile Elisha, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ni mwenye furaha na matumaini. Basi poa, sogea Mbezi Mwisho hapa stendi na kupitia sasa hivi hapo sawa, alizungumza vile Domi, na ikawa hivyo kweli. Haraka haraka Elisha akatembea mpaka Mbezi Mwisho kwa mguu. Hakuona umuhimu wa kupanda gari kwa umbali wa kilomita 1 tu kutoka pale kibanda cha mkaa mpaka Mbezi Mwisho. Dakika kama 15 mbele tayari bwana Elisha alikuwa amesimama kwenye kituo cha daladala cha Mbezi Mwisho, na kabla hajashangaa shangaa sana, mara kaliona gari dogo Subaru Impreza lilikuwa linasimama karibu yake kabisa, na kioo cha upande wake kilishushwa. Oya baraza, twenzetu basi. Alikuwa ni yule kijana dereva wa jana, kijana kwa jina la Domi. Hapo sasa haraka haraka Elisha alikimbilia gari na kisha kuingia ndani, na kisha safari ya kuelekea Luguruni ilianza. Hapa kwa mbali sana kutoka Mbezi Mwisho, walitumia dakika 18 kufika kwenye eneo ambalo Elisha alikuwa anatakiwa kufanyia kazi pale, eneo ambalo mara baada ya kulitazama na kulikagua vizuri akaona kwamba anaweza kuishi bila tabu kabisa. Kwa hivyo mara baada ya hapo alipelekwa Mbezi ambako alinunuliwa godoro jipya kabisa pamoja na baadhi ya vifaa vya kazi na vya kiutawala pia, lakini pia akanunuliwa baadhi ya vyakula pamoja na vyombo vichache vya kupikia, maana kuna vyombo vingine vilikuwepo kwenye banda ambalo Elisha anakwenda kuweka makazi yake kwa sasa, banda ambalo lilikuwa na dalili ya kwamba kuna mtu alikuwa anaishi hapo mwanzo, Lakini pia alinunuliwa vitu vingine vidogo vidogo kama vile dawa ya mswaki, sabuni, chumvi, sukari, dagaa kauzu na vitu vingine vingi tu, bila kusahau chandarua kwa ajili ya mbu. Mwisho kabisa Bwana Domi Feruzi alimpatia Elisha shilingi 10,000 na kisha aliondoka zake kwenda sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kwenda. Ilikuwa ni wito wa kazi. Domi yeye alikuwa ni askari wa jeshi la ulinzi. Alikuwa ameteuliwa kushiriki ulinzi wa amani nchini Somalia. Kwa hivyo alikuwa anatakiwa kwenda kujiunga na wenzake kwenye kambi ya maandalizi na mazoezi ya kazi ambayo anakwenda kuifanya huko Somalia. Majira ya saa 7 kasoro dakika kama 10, Elisha alikuwa anaingia nyumbani kwa kakake Elia. Lengo ilikuwa ni kwenda kuchukua mfuko wake wenye nguo zake, kanda mbili pamoja na mswaki, kwa sababu pesa zake alikuwa anatembea nazo mfukoni. Ndani alimkuta kakake pamoja na shemeji yake walikuwa wanamaliza chakula cha mchana. Hakuna ambaye alikuwa amejali kuhusu yeye. Aisha ambaye alikuwa na shemeji yake alitoa sahani na kisha kupeleka nje ambako zingeoshwa na kisha karudi tena ndani ambako aliwakuta Elia pamoja na Elisha. Shikamoo kaka, alisalimia vile Elisha, na safari hii Elia akaitikia. Marhaba, aliitikia vile tu, japo ilikuwa ni kwa sauti kavu kabisa iliyokosa hata chembe ya urafiki na undugu pia. Hapo kilipita kimya kifupi, na huku kila mtu alikuwa anawaza namna ya kuanza maongezi. Wakati Elia alikuwa anafikiria namna ya kuanza kumweleza mdogo wake Elisha kwamba alikuwa anatakiwa kuondoka hapa nyumbani kwake, huku Elisha yeye alikuwa anasubiria kaka yake amalize kumweleza kile ambacho alikuwa anahitaji kumweleza ili naye aweze kuaga kwamba anaondoka zake na kwenda kujitegemea. Elisha, mimi natarajia kusafiri leo jioni. Hivyo ndivyo ambavyo Elia alikuwa ameanza kuzungumza, na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekunja uso wake kama vile alikuwa anasoma mashtaka hivi. Elisha aliitikia tu kwa kichwa, angalau leo alikuwa tayari kusikia lolote lile, kwa sababu kiachilia mbali alikuwa na sehemu ya kulala, lakini pia alikuwa na uhakika wa kula na pesa pia alikuwa nayo. Wakati wote Aisha, yaani mke wake na Elia, alikuwa amekaa pembeni, alikuwa anawasikiliza tu vile ambavyo alikuwa anazungumza. Na nafikiri pia wewe mwenyewe umeshajionea jinsi tunavyobanana hapa nyumbani na hali ya kimaisha pia jinsi ilivyo ngumu. Kwa hivyo jitahidi sana kwa hizi siku tatu ambazo sitokuwepo hapa nyumbani, ufanye kazi zako vizuri, upate pesa na urejee nyumbani. Mimi kwa sasa sina pesa kabisa kukupatia, kwa sababu sihusiki kabisa katika safari yako ya wewe kuja huko Dar es Salaam. Yaani hiyo haikuwepo kabisa katika mahesabu yangu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Elia ambaye yeye hakujali kabisa ugeni wa mdogo wake wala ugumu wa kazi zenye kipato kikubwa kwa hapa Dar es Salaam. Mara baada ya kumaliza kuzungumza, akamtazama mke wake Aisha kama atakuwa na lolote la kuzungumza tena. Mimi nilikuwa namshauri tu shemeji kwamba akapambane huko mtaani, maana sio unayemwona huko Mbezi anaishi kwenye nyumba, wengine wanaishi hata mtaani tu. Alikuwa anazungumza vile Aisha akiamini kabisa kwamba Elisha asingeweza kupata pesa za nauli kwa siku tatu tu, kwa hivyo ingemlazimu kuondoka na kwenda kuishi mtaani. Nafikiri sasa Bwana Elisha umemsikia shemeji yako vile ambavyo anazungumza. Kwa hivyo unapaswa kuangalia maisha yako, hata sisi wenzako tulianza hivi hivi pia. Alikuwa anazungumza vile Bwana Elia, na huku alikuwa anamtazama Elisha ambaye huyu alikuwa anategemea kumsikia akiwa anaanza kuomboleza apewe muda zaidi, na yeye akiwa amemwandalia jibu la kumkatalia. Mara baada ya kuona kwamba kaka yake alikuwa ameshamaliza kuzungumza, Bwana Elisha naye alizungumza. Nimekusikia vizuri kabisa kaka, na nashukuru sana kwa kunipokea hapa kwako na kuniacha niishi kwa muda wote ambao nimekaa hapa. Alikuwa anazungumza vile kijana wetu Elisha kwa sauti tulivu kabisa ambayo hii ilikuwa imekosa wasiwasi na huzuni, japo ilikuwa imejaa upole mkubwa. Iliwashangaza kidogo akina Elia pamoja na mke wake Aisha ambao hawa walimtazama Elisha kwa macho ya tahadhari. Lakini pia wacha nitumie nafasi hii kukuaga kabisa kaka, kwa sababu leo hii mimi ndio nahama hapa kwako, kwa sababu nimeshapata sehemu ya kukaa, sehemu ambayo nitakuwa nafanyia kazi pia. Alikuwa anazungumza pale Elisha kwa sauti tulivu kabisa sambamba na tabasamu laini. Tofauti ilikuwa ni kwake na Elia. Wakati Elisha anazungumza kwa sauti ya utulivu, Lakini akina Elia pamoja na mke wake walikuwa wanatoa macho na kumtazama Elisha, ni kama vile walikuwa wanamtazama mwana mazingaombwe hivi. Kwa sasa Elisha kukaa hapa kwangu, kumbe ulikuwa na mipango yako mwenyewe, si ndio? Na hutuambii kabisa ulikuwa na mpango gani? Aliuliza vile Elia kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao mkubwa na hasira. Aisha akadakia pale pale. Na ndio maana niliona alikuwa ameanza ujeuri. Anarudi muda ambao anataka mwenyewe, haulizi hata chakula. Alikuwa anazungumza vile Aisha kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa nongwa pamoja na chuki. Hilo halikumsumbua kabisa Elisha. Alikuwa ameshajua ni kwa nini kaka yake na shemeji yake walikuwa wanatoa maneno kama yale. Hapana shemeji, mimi sikuwa nafanya kabisa jeuri. Lakini mimi ni lazima kuhama leo kwa sababu nilisikia mlichokuwa mnazungumza jana usiku kuhusu kuniondoa mimi hapa kwenu. Alizungumza vile Elisha na kina Elia wakatazama chini tu kwa aibu. Na ni bahati sana nimepata kazi, vinginevyo ningeingia mtaani bila sehemu ya kujihifadhi. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Elisha na kuacha kina Aisha pamoja na Elia walikuwa wanatumbua macho kama walikuwa wamefumaniwa hivi. Elisha alifanikiwa kuondoka pale nyumbani kwa kaka yake na kuanza maisha mapya. Na huku alikuwa anatuma pesa kiasi cha shilingi 20,000 kwa wazazi wake. Na huku yeye bwana Elisha alikuwa anafanya kazi kwenye eneo ambalo alikuwa analiangalia la askari Dome Feluzi, ambaye mara baada ya mwezi mmoja alipanda ndege na kuelekea huko Somalia kwa jukumu la kijeshi la ulinzi wa amani. Japo mwezi mmoja baadaye maisha yalianza kuwa magumu kwa Elisha ambaye huyu alilazimika kurejea tena hotelini kubeba maji kama mwanzo, na jioni alikuwa anarejea tena pale kwenye makazi yake. Maisha yalizidi kuendelea mpaka leo ambapo alipokea mgeni. Mgeni huyu ndiye ambaye alikuwa amepata ajali ya gari mbele yake, na sasa ndiyo yuko hospitali Mloganzila anamsubiria kusudi apate afueni. We bro, vipi usikii simu inavyoita hiyo au? Elisha alistuliwa tena na yule jamaa wa pembeni yake pale hospitali. Alikurupuka na kisha kuchukua simu ya yule mwanamke kutokea kwenye mfuko. Alipotazama mpigaji, jina lilikuwa limeandikwa baba kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Naomba nisaidie kunipokelea basi kaka, alizungumza vile bwana Elisha, na huku alikuwa anampatia simu yule jamaa wa jirani upande wa kushoto, naye akapangusa kialama cha kijani kwenda upande wa kushoto. Aya, ongea sasa, tayari nimeshapokea, alizungumza vile yule jirani yake, na Elisha aliweka simu sikioni. Alo, shikamo, alizungumza vile Elisha kwa kubabaika kidogo, na huku alikuwa anainuka na kutoka nje ya chumba kwa lengo la kwenda nje kuzungumza na simu ile. Wewe ni nani? Na ni kwa nini umepokea simu ya Eva? Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo ilikuwa imetoka kwa ukali kweli kweli. Samahani, mimi naitwa Elisha. Kabla hata hajamaliza kujibu bwana Elisha alikatizwa na sauti kutoka upande wa pili wa simu. Nasema kwamba binti yangu yuko wapi? Hebu mpatie simu nizungumze naye hapa. Ilikuwa anazungumza sauti hiyo upande wa pili wa simu kwa ukali kweli kweli, na sauti hiyo ilikuwa ni ya mtu ambaye alikuwa ameseviwa baba na mmiliki wa simu hii. Hapa kidogo sasa Elisha akaona kwamba mambo ni magumu sana kwa upande wake, kwa sababu baba wa mwanamke huyu mgonjwa hataki kabisa hata kumsikiliza. Mzee, samahani, nilikuwa naomba unisikilize jambo kidogo basi, alikuwa anazungumza pale Elisha ambaye sasa alikuwa amesimama mbele ya ule mlango wa kioo ambao ulikuwa umeshajifungua, lakini asingeweza kutoka nje kwa sababu kulikuwa na mvua nyingi kweli kweli ilikuwa inanyesha. Ayazungumza haraka haraka kabla sija kuripoti kuibiwa simu kwa binti yangu. Ilisikika sauti ambayo ilikuwa na hasira kweli kweli upande wa pili wa simu ile. Mzee, samahani, kuna tatizo kidogo limetokea, binti yako amepata ajali. Mimi ndio nimejitolea kwa ajili ya kumleta hapa hospitali. Alikuwa anazungumza pale Elisha kabla hajakatishwa na baba wa yule msichana. Wanasema kwamba Eva amepata ajali. Saa ngapi? Ni wapi? Amekutwa na kitu gani? Yuko wapi sasa hivi? Na hali yake iko vipi? Hayo yote yalikuwa ni maswali mfululizo kutoka kwa huyo mzee ambaye alikuwa ni baba yake na yule mwanamke, na huko pembeni yake ilikuwa nasikika sauti ya mwanamke mtu mzima alikuwa anazungumza. Anasemaje eti Eva amefanya kitu gani? Alikuwa anauliza huyo mwanamke ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni mama wa huyo msichana ambaye alikuwa anaitwa Eva.
Kijana, hujaniambia yuko hospitali gani? Alisikika alikuwa anauliza pale mzee yule ambaye ndiye baba wa Eva, yale msichana ambaye alikuwa amepata ajali. Yuko hapa katika hospitali ya... Alikuwa anazungumza pale Elisha na kisha alikuwa anageuka na kutafuta mtu ambaye anaweza kumtajia jina. Ilionekana wazi kabisa kwamba Elisha hakuwa anafahamu jina la hospitali ile. Hospitali gani kijana unasema? Aliuliza pale swali mzee yule ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na shauku kubwa ya kujua alipo mwanae ilikuwa ni wapi na pia hali ambayo alikuwa nayo kwa sasa ilikuwa ni gani. Hapo sasa Elisha alimuona nesi alikuwa anakuja upande wake. Samahani dada, eti hii ni hospitali gani, inaitwaje? Ni Muhimbili tawi la Mloganzila, alijibu vile nesi, na kisha Elisha akarudia maneno yale kumweleza baba wa Eva kule kwenye simu. Okay, sawa basi endelea kukaa karibu na simu sawa? Alikuwa anazungumza vile huyu mzee na kukata simu. Wakati huo pia yule nesi alikuwa bado amesimama karibu yake. Wewe ndiye Elisha Ernest, si ndio? Aliuliza pale swali huyu nesi na huku alikuwa anamtazama Elisha. Ndio, ni mimi nesi. Vipi mgonjwa anaendeleaje? Aliuliza pale swali Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na shauku. Mgonjwa wako bado hajarejewa na fahamu, lakini mapigo yake ya moyo yanazidi kuimarika zaidi. Nimekuja kukuchukua hapa ukaone sehemu ambayo tunakwenda kumlaza. Ni ghorofa ya pili. Alikuwa anazungumza pale nesi ambaye huyu alimuongoza Elisha mpaka ghorofa ya pili kabisa ambako alikuwa amelazwa wagonjwa mahututi. Alipomuona na kisha kujiridhisha, akaambia kwamba anaweza kwenda kupumzika, na kama alikuwa anakaa karibu basi anaweza kwenda kulala nyumbani ili kusudi kesho saa 12 asubuhi aweze kurejea hapa tena hospitali. Elisha alipotazama muda na kuona kwamba alikuwa imetimu saa 4 za usiku, akaona kwamba hakuna haja ya kurejea pale Luguruni ambako alikuwa anaishi. Badala yake alale pale pale mpaka asubuhi, ndipo aende nyumbani akatazame gari la yule msichana na kisha aelekee Mbezi ambako alikuwa anatakiwa akafanye kazi ya uchotaji wa maji kama kawaida. Kilichoendelea mara baada ya hapa tutakutana nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri inaitwa Kibubu cha Wema. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo na mimi ninaitwa Felix Mwenda.